Makabila ya watu huko juu. Huko Mungu hahusiki, huko Yesu hayupo, tupo watumishi. Kwa sababu yeye alikuwapo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, yupogo huko. Ngoja nikupe revelation ujue kwamba mimi nimelala kwenye maandiko leo. Na nina upako wa kimaandiko, sio maneno matupu. Na maandiko yangu. Biblia inasema tajiri alipokufa akaenda shimoni, maskini akaenda kukaa mkono wa kuume wa Abraham. Hajasema mkono wa kuume wa Mungu, Abraham. Abraham alikuwa ni Mungu, ni mtumishi. Ndio maana anaitwa baba wa imani, kwa sababu alitawala imani. Alikuwa ni nabii lakini ana operate kwenye spirit ya faith. Imani yake ya kukaa na Sara mpaka umri umekoma, mpaka anapata mtoto, imempa courage. Tajiri anasema Ibrahimu, nini wewe unapiga kelele huku mimi nipo na mwanangu? Anasema Ibrahimu tu tafadhali sikilize. Haya, nakusikiliza. Tafadhali nikwambie kitu kimoja. Ndiyo, niambie. Tuma watu basi kule duniani, anambembeleza. Kwa nini asimbembeleze Mungu? Anambembeleza Ibrahimu. Kwa nini? Na Ibrahimu anasema achana na mimi. Kwanza mimi na wewe tuko mbali, wala hatuna ushirika mimi na wewe. Alafu anamwambia sikiliza, hakuna haja ya kutuma watu. Wako wakina Jofrey huko, wako manabii huko, wako wapakwa mafuta huko. Kama hawatawasikiliza hao, hata mtu akitoka kwa wafu hawezi kumsikiliza. Inaonyesha Mungu anatupa mamlaka ya kuhukumu sisi. Tunapofanya vizuri tutahukumu duniani na mbinguni. Ukiwa mtumishi goigoi, mbingu unakaa mwisho, viti vya nyuma kwenye matazo ya watu huko nyuma, malaki 10,000 10,000, nikikuulizia labda ugeuze sura yako, maana sikuoni. Hivi naongea na wewe pale, naongea na wewe. Kwa hiyo wewe ninakwambia wewe mtumishi anayesema watumishi wenzako, tutakutana mbinguni, tutaona nani mwenye haki. Yesu ana haki, mimi sina haki. Tutakutana kwenye ufalme wa Mungu. Alafu mimi kwenye hukumu zangu sio za kibabe, mambo ya ndugu tu. Kama nikimkuta aliyenisema teke shimoni. Mungu hata unihukumu kwa sababu nimemkuta teke. Biblia inasema lolote mtakaloliomba, lolote mtakalofungua, lolote mtakalohukumu, lolote mtakalofunga, manake hajaweka mipaka, utahukumuje? Ukiflash bao utahukumiwa. Kwa hiyo wewe nizoee tu leo, nione msela kaja na kapelo, kavua shati, msela. Okay, msela wangu tutakutana kwenye Yehova sasa. Alafu ndio utajua mimi sio msela. Alikuwa Mungu amejificha ndani ya umbo la msela. Natabiri mema juu yako.
I receive.
Kwa kuwa unao manabii, natabiri baraka juu yako.
I receive.
Kwa kuwa unao manabii, natabiri mafanikio juu yako.
I receive.
Muhitaji Mungu, unahitaji manabii tu. Unahitaji manabii tu. Mnao Musa na manabii, wasikieni wao. Hajasema mnao mitume na wachungaji. Anasema Musa na manabii, wote ni manabii. Musa ni nabii na manabii. Inaonyesha huduma ya kinabii iko very very powerful. Unapopiga manabii, kuna mbingu. Mbingu sio ya shangazi yako, mbingu sio ya binamu yako, mbingu ni ya watakatifu. Na nakwambia hivi, nicheki vizuri, usije ukasema Nabii Jofrey, ngoja nimwangalie kama ataenda mbinguni. Nicheki, naweza nikakuachia mlangoni rafiki yangu. Nataka ujue kwamba sibahatishi. Mimi na ujana wangu eti nichezee maisha, nikae nidanganye watu.
Alafu napata faida gani? Hali ninavyodanganya watoto wangu hawa na wachochea kuni tu, watanilaumu siku ya hukumu. Naambia baba, ni heri usingetuzaa, umetuzaa sisi, kumbe utuunganishe na maagano. Na kadri watakavyokuwa analia, hukumu yao inarudi juu yako. Naogopa, mimi sio msela hivyo. Najua wito wangu na najua nilichoitiwa, na nitasimama kwenye kile nilichoitiwa. Sasa nikudanganye nipate faida gani? Eti nitafute hela. Hela zitasaidia nini? Si heri ningeenda kupiga debe tu, si heri ningeenda kufanya kazi tu. Nakwambia leo unapoongea unafanikiwa, sijaja kukudanganya. Na ukitaka ujue sijadanganya, ngoja sasa niachilie malaika wangu. Ngoja utaelewa kwamba huyu ana operate linki nyingine tena. Hii ni siku yao ya 67 kwenye maombi ya kufunga siku 90. Siku ya 40 niliambiwa Mungu alinitokea akaniambia, malaika Bwana alinitokea akaniambia, nimekuachanisha na maagano ya ukoo wenu. Kuanzia sasa utaoperate juu ya mambo ya Mungu tu. Namba 60, sasa hivi nimeanza kwenda kwenye vikao, kwenye mabaraza. Leo nimesafiri, nimekaa barazani, nimechati na malaika, nimewaambia nimechoka kuona watu wafanikiwe, na wakati nyinyi ni watenda kazi wangu. Nimepewa mandate na Jesus, nina mamlaka ya Yesu. Nina mamlaka yote. Unajua ukishapewa cheo ukala nyota, bibi na bwana, cheni, kila kitu, saa ile unasikia kaka, kaka, alafu natoa amri pale pale kama mimi amiri jeshi mkuu, natangaza duniani na mbinguni pawe na vita. Mimi na shetani natangaza vita leo. Mimi na wachawi natangaza vita. Hapana. Ninaongea kitakachochezea maisha yako. Hakuna mchawi atakayetamba kwenye nyumba yako. Tatizo, huwezi kutumia miwani kama sio mgonjwa wa macho. Lazima ujue kwamba miwani ina kwa mgonjwa wa macho. Na lazima ujue huwezi kutumia vifaa vya maabara kama sio professional. Huwezi kutumia darubini au hadubini kama sio professional. Utakosea tu, kwa sababu vile vitu vinahitaji elimu. Unapoingia kwenye ofisi ya kinabii, huwezi kujudge nabii na wewe, kwa sababu wewe sio nabii. Hiyo ni ofisi ya mtu. Ukiingia utang'oka meno. Kama unataka kujaribu, mpelekee jino daktari wa jicho, atakufanya kitu, utajua kwamba yeye ni daktari wa jicho. Jina la Yesu. Napokea upako wa kimalaika. Napokea upako wa kimalaika.
Ninajipatanisha na malaika watendayo kazi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ninajipatanisha na nguvu ya malaika, ninajipatanisha na upako ulioko juu yao, ninajipatanisha na neema iliyoko juu yao, ninajipatanisha na upako wa kimalaika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malaika watembee katika kazi yangu, watembee katika biashara yangu, watembee katika ndoa yangu, watembee kila mahali katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninajipatanisha na upako wa kimalaika, ninajipatanisha na malaika wa siku ya leo, ninajipatanisha na neema iliyoko juu yao, ninajipatanisha na malaika inayo kazi ndani yao, katika jina la Yesu. Ninawaamuru tangu sasa waende kwenye kazi yangu, ninawaamuru tangu sasa waingie kwenye biashara yangu, ninawaamuru tangu sasa wawapige adui zangu, wawapige watesi wangu, katika jina la Yesu. Ninapokea, ninapokea, ninajipatanisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninajipatanisha kwa uwezo wa Bwana, ninajipatanisha kwa ile neema ya kinabii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapokea, ninapokea uwezo wa kimalaika, ninapokea neema ya kimalaika, ninapokea nguvu ya malaika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza.
Jina la Yesu, ninatangaza neema, ninatangaza utiisho, ninatangaza upako, ninatangaza kibali kitembee pamoja nami, ule upako wa kimalaika uambatane nami, ule upako wa kimalaika uponye magonjwa ndani yangu katika jina la Yesu, uondoe kila udhaifu katika jina la Yesu.
Inua mikono juu, inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Kuna markage. Nyamaza kimya kwa sababu naona kuna upinde wa mvua kule nyuma. Ule upinde wa mvua una mwangaza mkuu sana, na katikati ya ule upinde kuna jeshi kubwa la malaika limeshikana, linaanza kuja mbele huku linapuliza, na kadri wanavyopuliza kuna moto unatoka kwenye midomo yao unawaingia watu. Watu hawa ni watu ambao wamechaguliwa kuvuka mwaka huu na kwenda mwaka ujao. Wanawekewa alama maalum ya mafanikio. Naona sasa wanaanza kutembea. Hawa wanakuja mbele, wanakuja, wanakuja, wanatembea. Bado wanakuja, wanakuja, hao hao hao. Hao katikati hapo, hapo katikati, hapo katikati. Wanapuliza, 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 wanapuliza. Hao, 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 huko pembeni, huko pembeni, karibu na mlango. Karibu na mlango, karibu na mlango. Naona huko pembeni, huko pembeni, huko pembeni, huko pembeni. Hapa mbele, hapa mbele, 1, 2, 3, 4, 5. Jiandae, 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 jiandae. Huyo Uriel, Uriel, Uriel. 6. Kuna watu wamechaguliwa kuwa mabilionea. Bilionea, bilionea, bilionea. 7. Pokea, pokea. Kuna watu wanapokea fedha, wanakabidhiwa fedha hapo. Hao, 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 hao. Paru, Peru, Payabo, Shaka ya ba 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 ba. Namwona Angel Michael, Angel Michael, Angel Michael, Angel Michael. Michael, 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 Michael. Kuna mtu alilogwa, alilogwa. Uchawi unatoka kwenye nyumba yako. Mizimu inakuacha. Roho ya mauti inaondoka. Roho ya kifo inaondoka. Pa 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 shaka ya. Pa pa shaka yabo. Bado watu ni wengi, bado watu ni wengi, bado ni watu wengi. Wengine wanasikia kupiga miayo.
Wengine wanasikia kujipiga piga mwilini. Kuna wengine wanasikia kutetemeka mwili mzima. Bado hao watu bado. Hao wanapita, malaika hao. Hao wanakushika mkono. Hey, we. Inua mikono, inua mikono. Na hesabu mpaka 7. Hapo ulipo utageuka, utazunguka tena round. Ukigeuka utakutana na malaika Uriel. Atakuvuta. Na hesabu mpaka 7. Nyanyua mikono juu. 1 2 3 4 5 6 7. Geuka, geuka, geuka. Turn around, turn around. Take, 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 take. Hey, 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 hey. Yeah! Fire! Fire! Rudi, ulipokuwa unageuka, badilisha upande, geuka tena, rudi upande mwingine. Turn around, turn around, turn around. Sha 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 sha. Ro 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 ro. Ri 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 ri. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Simama hapo hapo, simama hivyo hivyo, simama hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Namkemea mchawi sasa. Nakemea roho za kichawi zilizoiba nyota yako. Nakemea nyoka Lewiathani. Na kila ulicholishwa, kila ulichokula, kila kilichowekwa kwenye mwili wako, kila kilichowekwa kwenye ngozi yako, viwe vipele, uwe mwasho, uwe ugonjwa wa ngozi, uwe ukimwi ndani yako, iwe kansa, iwe utasa. Fire, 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 fire. Thunder, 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 thunder. Kipande hichi malaika wa Bwana wako hapa. Kayaba shunda raba soya na hapa shakata na mama mama. Take Jesus life. Oh. Yeah. Ah, aliyeiba nyota yako anaachia. Hey, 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 hey. Take. Yeah. Upako wa kimalaika uingie ndani yako sasa. Jesus, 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 Jesus. Kipande hichi, kipande hichi, kipande hichi, malaika wako hapa. Kipande hichi, kipande hichi. Nyanyua mikono. Rando robo shaka. Mashikiribo. Payu paya ba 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 ba. Ya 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 ya. Upako wa kimalaika unakuja juu yako. Hapa katikati, hapa katikati, nyanyua mikono.
Uriel, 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 Uriel. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, mikono. Kuna watu mlifunikwa nyota yenu, ulifunikwa usipate mafanikio, ulifichwa hauonekani, uliibiwa, uliibiwa, ulitekwa. Wewe ni mateka leo, nasema rudisha. Habari njema inakuja, habari njema inakuja. Good news, good news. Ay, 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 hao, hao, hao. Ay, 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 wanakuja, wanakuja, kuja, kuja. Jesus. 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 Kipande hichi, kipande hichi, kipande hichi, kipande hichi. Ah, makenjo, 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 makenjo. Ropo shaka yaba, maku yaba shandarabo.